Naitwa Erustus Njiru Njeru na mimi ni mkulima. Nilianza kulima mwaka wa 1983 mpaka sasa. Ninalima ndengu, mahindi, maragwe, miele na maembe na kunde pia. Hiyo ndio tegemeo letu hapa. Tukivuna, tunapiga, tunaweka kwa store, tunaenda kuuza. Tangu kuzaliwa tumekuta wazazi bado wanalima, lakini kuna kitu ambao ndio ya muhimu ilitufanya ndio tujikaze kwa kulima. Hii kitu inaitwa njaa. Unakuta yule hajalima anataabika sana. Kwa hivyo ndio kimbizana na uzuie njaa, ndio tuliingilia hiyo, tukawa sasa tulikuwa tunalima tunaweka tu, mtu anakaa tajiri ya chakula kwa store. Inakuja inabadilika, unaona imeleta pesa. Kwa hivyo kulima ni kitu inaajiri mtu. Ya kwanza ni mvua. Mvua ukikosa, sisi kama last season haungeona kitu kama hii. Changamoto ya wadudu wanakuja wanakula mahindi. Piga ndawa, unaona hata watu wa dawa hawatu facilitate vizuri, sababu hilo nauziwa sio ile. Sasa hiyo ndiye inatuletea shida sana, sababu most of the times hatupati ile ndawa inaweza kuja na inamaliza hiyo kitu mara moja. Miaka 5 iwe maradufu kuliko vile iko, na nikipata manure enough, dawa, fertilizer. Unaona hizi mashine ya kulima kama plow, hii ya ng'ombe. Naona kuna mtu hana, mtu akipata hiyo mashine kama hizo pia anaendelea vizuri. If it goes by the promise, hakuna kuregret, sababu inaonekana kuna maono yako juu, tunategemea tuone, sababu wametuahidi kwa kutafutia hii ndengu kule tutauza badala ya kuuza huku local. Mahindi pia, millet kama hiyo, tutaenda vizuri. Ni representation. Tukisema ni kwa agriculture, wakulima kama sisi tuunganishwe nao na hiyo ministry, ndio tusikike, ndio tuweze kujieleza. Tukiongea kuuza agriculture, tunaguza maji na kuja kwa mkulima pia. Every ministry iwe na member wa chamber, ndiposa kukikosea kitu tunajua. Mambo kama challenge yanakuja ya aina hii, ni ya maji, ni ya ndawa ya chakula, ni ya ng'ombe. Kuna mtu ako huko na chamber bado inasikika ikisema tunawasihi mtusaidie njia hii, wakulima wanafikiwa na hiyo wakiwa mashinani, sababu ya mikutano ile inaundwa huko mashinani. Sisi chamber tulisema tuliwaombea hii, ndio mnakuja kufundishwa seminars and all those. I think they will be of great help kwa wakulima, kwa wanabiashara.